Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amesema hawatawavumilia watu wanaovunja sheria kwa kutumia vibaya mitandao ya kijamii, ambapo hivi sasa wanaendelea na uchunguzi kabla ya kuwachukulia hatua watuhumiwa. Zuhura Zuheri anatuarifu zaidi.
IGP Sirro ameyasema hayo leo wakati wa ziara yake mkoani Iringa na kusema kuwa hakuna mtu anayeishi juu ya sheria, huku akisema kwamba kwa sasa jeshi la polisi halitaweka bayana hatua ambazo zitachukuliwa dhidi ya Mange Kimambi ambaye mara kadhaa amekuwa akivunja sheria kwa kutuma mambo yanayoichonganisha serikali na wananchi katika mitandao ya kijamii.
Na mimi ninachosema ni kwamba mimi unajua kwenye kazi hii ya upelelezi huwezi kudisclose, huwezi kila kitu kukiweka, au sio? Tunajua anavunja sheria ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunafanya nini? Siwezi kusema.
Mmoja wa kiongozi wa juu aliopita katika jeshi hilo alisema kuwa amekutana na changamoto kubwa kufanya kazi na wanasiasa, lakini IGP Sirro anasema kwake hajaona changamoto yoyote kwa kuwa nao ni Watanzania na hawapo juu ya sheria.
Mimi sioni kama ni changamoto kwa sababu nina weledi ndani ya jeshi la polisi, limekaa muda mrefu. Wanasiasa ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo wala hawanipi shida. Sasa watanipaje shida wakati wao ni Watanzania na wako wanafanya maisha, wanafanya mambo yao kwa mujibu wa sheria zilizopo, sio? Anafanya siasa kwa sababu sheria imetamka habari ya siasa. Akikiuka taratibu za sheria tutamchukulia sheria. Kwa hiyo hakuna mwanasiasa ambaye yuko juu ya sheria.
Hata hivyo, wanahabari wakataka kufahamu msimamo wa jeshi la polisi juu ya watu wanaofanya matukio mbalimbali maarufu kama watu wasiojulikana.
Watu wasiojulikana ni kwamba wanatafutwa na wakishapatikana, kwa sababu mtu anafanya tukio haji polisi akasema nakwenda kufanya tukio. Kwa hiyo mtu anafanya tukio ambaye hafahamiki, baadaye upelelezi unafanyika, akipatikana anakuwa amefahamika. Kwa hiyo kimsingi ni swala la lugha.
Aidha, IGP Sirro amesema suala la ubakaji kwa watoto wadogo limekuwa ni tatizo kubwa, hivyo kuna kazi kubwa ya kufanya katika kuelimisha wananchi juu ya athari za ubakaji na ulawiti kwa watoto.
Ukiangalia nini hasa maana, kwa nini inaonekana bado ni mambo yale yale ya imani potofu, hizi mambo ya imani za kishirikina. Kweli bado ni tatizo kwa baadhi ya Watanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema, nilivyozungumza jana Mbeya, tuna kazi kubwa sana ya kutoa elimu kwa ndugu zetu hawa, kwa sababu haya mambo yalishapitwa na wakati.
IGP Sirro amefika mkoani Iringa ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake akitokea mkoani Mbeya, huku malengo ya ziara hiyo akisema kuwa ni kufanya ukaguzi na kuwakumbusha maafisa wa jeshi hilo majukumu yao. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.